Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saad Mtambule amewataka wananchi kuvitunza vyanzo vya maji vilivyo ndani ya mji wa Mafinga pamoja na wilaya nzima kwa ujumla.
Pia nitumie fursa hii kuwapongeza sana hawa wenzetu wa MAUWASA kwa uratibu wa kazi hii na kazi mzuri wanazofanya kwa ujumla za utoaji na kuhakikisha mji wetu wa Mafinga huu tunapata maji safi na salama. Na nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya hii ya Mufindi, tuna vyanzo vingi ambavyo vinatusaidia kwa matumizi ya maji kwa sisi wilaya hii ya Mufindi, lakini pia kwa mikoa jirani na taifa kwa ujumla, kwa sababu kupitia vyanzo vilivyoko Mufindi tunajua maji yanaenda kwenye mito mikuu. Kwa hiyo tunajua tunalimalima vinyungu, basi tuhakikishe pia vyanzo hivi tunavitunza ili viendelee kutupatia mazao, yaendelee kutupatia maji na tuendelee kuwa na afya bora, ndio tuweze kujenga uchumi wa Mufindi pamoja na uchumi wa taifa letu kwa ujumla.
Mtambule amesema hayo wakati akizindua wiki ya maji kwa mamlaka ya maji safi na taka halmashauri ya mji wa Mafinga MAUWASA, kuwa maji yamepungua kwenye chanzo cha Mkombwe kutokana na uwepo wa shughuli za kijamii na kuwataka waondoke kwa mujibu wa sheria.
Wajibu kuhakikisha chanzo hiki tunakitunza. Leo ni sehemu ya kukitunza kwa kupanda hii miti. Niwashukuru sana wenzetu wa TFS kwa kutupatia hii miti ya mivinge. Pia viongozi wetu wa kata, wa vijiji, wa mitaa hapa, mtusaidie kuhakikisha chanzo hiki kinaendelea kuwa salama. Maji haya yamepungua ni kwa sababu watu wamesogelea sana hiki chanzo. Tumelima hapa, tunaona kuna miti ya ulanzi, mianzi iko hapo, lakini watu wanalima mahindi, wanalima na mazao mengine. Ndio maana hiki chanzo kimepungua. Kwa hiyo tuombe hawa wote ambao wamelima karibu na hiki chanzo, na nitoe haya maelekezo, wasogee, wafuate yale maelekezo ambayo yanatolewa na wenzetu wa MAUWASA kwa mujibu wa sheria.
Naye meneja wa MAUWASA Mhandisi Joyce Malongo amesema chanzo cha maji cha Mto Mkombwe kilikuwa kikitoa zaidi ya lita milioni 1 kwa siku, ambapo kutokana na uwepo wa shughuli za kijamii kumepelekea hadi sasa kutoa lita 200,000 tu kwa siku.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa hivi chanzo hiki kimeharibiwa sana na shughuli za kibinadamu. Uwezo wa maji yanayozalishwa hapa yamepungua kwa siku. Kama mamlaka sisi tunavuna maji chini ya lita 100,000. Kwa hiyo uwezo umepungua. Kwa hiyo kwenye maadhimisho ya wiki ya maji mwaka huu, sisi kama mamlaka tukaona ni vema tukaanza kufanya jitihada za makusudi kukurudisha kwenye uhai chanzo hiki ili kiweze kuzalisha maji mengi kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Afisa mhifadhi wa shamba la miti Sawili Joseph Sondi amesema vyanzo vingi vya maji vinaharibiwa kutokana na vyanzo hivyo kuwa na miti ya kibiashara.
Kwamba chanzo hiki kilikuwa na ujazo mkubwa, lakini uharibifu umetokea wa aina mbili tatu. Moja imeshazungumziwa, lakini la pili, hii miti ambayo ni ya biashara haipaswi kuchanganywa kwenye vyanzo vya maji. Miti ya biashara kama hii mikaratusi inapandwa maeneo ambayo ni maalum kwa ajili ya mikaratusi, lakini ukichanganya na hii miti ya vyanzo vya maji, basi hivi vyanzo vya maji vitakufa, na pengine hiki kimechangia katika kupunguza ule utoaji wa chanzo hiki.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.